Kiasi kikubwa cha fedha kimeelekezwa GST ambayo imekuwa ni ushauri wa waheshimiwa wabunge, kwa sababu GST ndio moyo wa Wizara ya Madini. Kwa hiyo tunategemea kupitia GST, baada ya kufanya utafiti wa kina, tutawaongoza vizuri wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti iliyoongezeka zaidi ya shilingi bilioni 115 imeelekezwa kwenda GST ambayo itafanya kazi zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ya kwanza itakwenda kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya kisasa ambayo itajengwa hapa Dodoma, Geita na Chunya ili kuwaongoza vizuri wachimbaji ambao wamekuwa na changamoto kubwa ya kupeleka sampuli zao, wengine kwenda mpaka nje ya nchi. Katika historia ya taifa hili, Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga maabara kubwa na ya kisasa hapa Dodoma ambayo itahudumia wachimbaji wa madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia sambamba na hilo, katika kulitekeleza hilo, Wizara ya Madini imejiwekea mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaipima nchi yetu kwa kufanya utafiti wa kina na kuwaongoza vizuri wachimbaji. Mpaka hivi sasa tumekwisha kufanya utafiti wa kina kwa asilimia 16 ya nchi yetu ya Tanzania, lakini chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewezeshwa fedha ambazo tutakwenda kununua helikopta kwa ajili ya kusaidia upimaji wa madini kwa kina, lakini vile vile tunao mradi ambao utakwenda kuongeza eneo lililofanyia utafiti wa kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi ambao tutautekeleza katika mwaka huu wa fedha ambao utakwenda kuligusa eneo la kilomita za mraba za nchi yetu ya Tanzania 165,834, sawa sawa na asilimia 18 ya nchi nzima yote tutaipima kupitia utaratibu huu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kabisa tukiyafanya haya tutakuwa tumewaongoza vizuri wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umeendelea kuongezeka. Mwaka 2022 sekta hii ya madini ilichangia kwa asilimia 7.2 kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunavyozungumza sekta hii ya madini inachangia kwa asilimia 9.0 na tumewekewa malengo na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tunatoa mchango kwenye pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari njema ni kwamba tumeanza hatua moja baada ya nyingine kufikia malengo hayo, na hatua ya kwanza ni kwenye hatua ya ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kufanya marekebisho ya sheria ya madini na tukaanzisha masoko na vituo vya ununuzi, hivi sasa nchi yetu tumeanza kuona manufaa ya sekta ya madini kutoa mchango wake kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 mpaka 2016 sekta ya madini iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 161 kwa mwaka mzima. Lakini baada ya kufanya marekebisho ya sheria chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tukaweka na vituo vya ununuzi na masoko ya kuuzia madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika siku 121 tu za mwaka huu wa fedha, sekta ya madini imeingiza katika mfuko mkuu shilingi bilioni 354, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya shilingi trilioni 1 kuingiza katika mfuko mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, katika masoko yetu ya madini na vituo vya ununuzi 102, jumla ya fedha ambayo imekuwa transacted ni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 700 kwa mwaka, na hii ni kuonyesha kwamba sekta hii inaendelea kukua siku hadi siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia mchango mkubwa wa sekta ya madini katika upatikanaji wa fedha ya kigeni. Katika mwaka wa fedha uliopita, sekta ya madini imechangia katika upatikanaji wa fedha za kigeni kwa zaidi ya asilimia 56, na tumefanya mauzo ya bidhaa nje ya nchi ya zaidi ya shilingi bilioni 3.1 dola za Kimarekani, ambayo imesaidia sana katika kuchochea uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo katika mpango huu tunazungumza pia mchango wao mkubwa katika kuimarisha sekta ya madini. Kwa hivi sasa kazi ambayo tunazifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba ya kwanza Tunawatengea maeneo wachimbaji wadogo, na hii inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alielekeza leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi na maeneo yote ambayo yamehodhiwa na watu tuweze kuyafuta na kuyatenga kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefuta leseni zaidi ya 2648 ambazo hivi sasa tumeyatenga maeneo hayo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Lakini sambamba na hilo pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia STAMICO tumenunua mitambo ya kuchoronga ambayo ni drilling rigs ambazo zitafika 15 mwezi huu wa 11, na lengo lake ni kuwasaidia wachimbaji wadogo kuondokana na gharama kubwa ambao wanatumia hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchimbaji mdogo hivi sasa akienda kuchoronga kwenye shimo la mita 100, akienda katika kumtafuta mtu mwenye mashine anayefanya kibiashara, atatumia zaidi ya milioni 25 kwa shimo la mita 100. Chini ya Mheshimiwa Rais kupitia STAMICO hivi sasa mchimbaji mdogo ana uwezo wa kuchoronga mita 100 kwa shilingi milioni 10,700,000, na fedha inayobaki ni ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa ajili ya wachimbaji wadogo ili tuweze kuwasaidia na wenyewe pia waweze kufikia malengo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hiyo pia inaendana na huduma za ugani ambazo tunazitoa kwa wachimbaji wadogo. Eneo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la madini mkakati. Tunafahamu wote kwamba hivi sasa dunia ina uhitaji mkubwa wa madini mkakati. Mahitaji ya madini mkakati ifikapo mwaka 2050 inatazamiwa kuwa ni zaidi ya mara 150 ya mahitaji ya leo. Tanzania tumebarikiwa kuwa na madini mkakati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili, katika madini ya kinywe kwa maana graphite ambayo hivi sasa yana uhitaji mkubwa sana duniani. Katika madini haya dunia hivi sasa ina uhitaji wa madini haya kwa zaidi ya tani milioni 6,500,000 kwa mwaka. Nchi inayoongoza kwa uzalishaji ni nchi ya China. China wanazalisha asilimia 64 ya mahitaji yote ya graphite duniani. Lakini kwa Afrika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Afrika anayeongoza kwa uzalishaji wa madini kinywe ni nchi ya Madagascar, anazalisha asilimia 13 ya mahitaji yote ya madini kinywe duniani. Wa pili ni Msumbiji, anazalisha asilimia 10 ya mahitaji yote ya madini kinywe duniani, na watatu ni Tanzania ambaye anazalisha asilimia 0.64. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 0.64 hapa, huyu ni mzalishaji mzawa ambaye yuko kwa Msisi pale Handeni Tanga, anaitwa Godi Mwanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi zaidi ya 10 ya madini kinywe ambayo haijaanza kufanya kazi. Ikianza kufanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania itakuwa ni kinara wa uzalishaji wa madini kinywe hapa Afrika, ikiwa piko Msumbiji pamoja na Madagascar kwa reserve ambazo tunazo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni eneo la manunuzi ya dhahabu yanayofanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Imekuwa ni hoja ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo ya kwamba haiwezekani nchi yetu ya Tanzania imejaliwa madini ya kutosha, lakini hatuna akiba ya kutosha ya madini ya dhahabu, na hivyo kupelekea kuwepo na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi na hasa kukosekana kwa dola za Kimarekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya marekebisho ya sheria. Kifungu cha 59 cha sheria ya madini kilirekebishwa na kutaka kila anayesafirisha madini nje ya nchi kutenga asilimia 20 ya madini yote kwa ajili ya kumuuzia BOT. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali palikuwepo na sintofahamu, tumeiweka sawa. Habari njema kwa hivi sasa, kwa Afrika anayeongoza kuwa na akiba ya dhahabu ni nchi Algeria, ana akiba ya tani 173 ya dhahabu. Lakini wa mwisho wa 10 ni Msumbiji, yeye ana tani 3.6 za dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuanza kununua dhahabu katika nchi yetu ya Tanzania kuanzia Oktoba tarehe 1 mpaka leo, nchi yetu imekwisha kununua kwa maana BOT dhahabu tani 1 ndani ya mwezi mmoja. Haya ni mafanikio makubwa sana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kwamba ndani ya muda mchache ujao tutaingia katika kumi bora Kuwa na hifadhi ya dhahabu kupitia BOT, na haya yatakwenda kusaidia kuimarisha uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ambalo nataka nilisemee ni kupitia STAMICO. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tunajipanga katika makaa ya mawe pale Kiwira, tuweze kuja na mradi wa uzalishaji wa umeme na tumepata kampuni ambayo itazalisha zaidi ya megawati 2000 ambayo itasaidia sana katika kuingiza kwenye gridi yetu ya taifa.
Mheshimiwa Waziri, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya naunga mkono hoja, nakushukuru sana.
Hebu wahudumu msaidieni maji, sio sauti yake huyo. Mheshimiwa Mchengerwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.